Naam, wanachama wa kamati ya kitaifa ya mazungumzo ya kitaifa baina ya mirengo ya Azimio la Umoja One Kenya na Kenya Kwanza wameafikiana kuhusu pendekezo la kubuniwa kwa afisi za kiongozi wa upinzani na waziri mkuu. Hata hivyo, pande zote mbili zilihitilafiana kuhusiana na mchakato wa kisheria wa kubuniwa kwa afisi hizo, huku muungano wa Azimio ukionya kuwa swala hilo huenda likagonga mwamba jinsi ilivyokuwa kwa pendekezo la BBI iwapo utaratibu ufaao hautafuatwa. Giverson Maina ana ripoti zaidi.
Mirengo ya Azimio unaongozwa na Raila Odinga na ule wa Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais William Ruto leo ilionekana kuafikiana katika awamu ya kwanza ya mazungumzo baina ya serikali na upande wa upinzani.
We are making tremendous positive progress in our dialogue, and we foresee us being able to conclude this process in due course.
Pande zote mbili zilikubaliana kuhusiana na pendekezo la kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi rasmi wa upinzani pamoja na ile ya waziri mkuu.
We have agreed by and large on the issue of the two-thirds gender rule, on the establishment of funds and the establishment of the offices of the Prime Cabinet Secretary and that of the official leader of opposition.
Muungano wa Kenya Kwanza hata hivyo ulipendekeza afisi hizo zibuniwe kwa mujibu wa sheria kupitia marekebisho ya katiba na bunge la kitaifa.
There may be a possibility that we'll be able to conclude that process within the 60 days that was given to us by Parliament. But should that not be the case, we should be able to evaluate that from tomorrow and next we can be able to inform you on the way forward.
Muungano wa Azimio nao ulionya kuwa huenda kukahitajika kura ya maamuzi kuhusiana na suala hilo, ambayo hata hivyo inaweza kugonga mwamba mahakamani kama ilivyokuwa mchakato wa BBI.
And we seem to have arrived at consensus in those four areas with no much difficulty at all. And the work is continuing.
Pande zote mbili zilikubaliana pia kuhusu kujumuishwa kwa hazina ya ustawi wa maeneo bunge katika katiba.
We have also agreed on issues touching on political parties' fidelity, and we shall be reconvening tomorrow morning at 10 a.m. to look into the other issues.
Kamati hiyo inatarajiwa kukutana tena hapo kesho ili kutafuta suluhu la masuala yanayohitajika kushughulikiwa kupitia bunge na yale yatakayohitajika kura ya maamuzi.
We are expectant that at the end of the day, we are going to be able to reach consensus on all the issues. On all the issues, really.
Hata hivyo, ni dhahiri kuwa uajiri tata wa maafisa wa tume ya IEBC pamoja na ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi ni masuala yatakayojadiliwa wakati wa awamu ya mwisho ya mazungumzo hayo. Giverson Maina, Darubini.